Habari mtazamaji wa Kasomo TV, karibu tena kwenye habari za michezo na habari za vitu mbalimbali zilizotokea hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Enoki, karibu sana tuweze kutazama habari nyingi ambazo zimetokea siku ya leo. Ya sasa leo kuna habari moja kubwa ambayo inamhusu msemaji wa Yanga. Habari inasema kwamba Ali Shabani Kamwe baada ya kuhudumia kwa misimu miwili kama meneja wa idara ya habari na mawasiliano Yanga SC, leo ameandika barua ya kujiuzuru nafasi hiyo baada ya kuitumikia kwa mafanikio. Kamwe alianza kazi Yanga Septemba 25, 2022. Leo Julai 29 amejiuzuru, lakini leo Julai 29 amejiuzuru nafasi hiyo, na taarifa rasmi itatolewa muda wowote kuanzia sasa. Kamwe kupitia mtandao wa Instagram ameandika na kwa kusema kwamba a good dancer must know when to leave a stage. Akatafsiri, mtumbuizaji mzuri anatakiwa kujua ni wakati gani wa kuondoka jukwani. Hayo ni maneno ya hekima kutoka katika kinywa cha Patrick Loch Otieno Lumumba, na ni hekima hii inanituma mbele yenu wananchi, mashabiki na wanachama wa klabu yetu pendwa kuambia kuwa ni wakati sasa wa kijana wenu kuondoka jukwani. Nimesimama miaka miwili juu ya hili jukwaa, tumeimba, tumecheza, tumefurahi na tumeshinda pamoja kila pambano lililokuja mbele yetu. Muda wangu umemalizika na asanteni sana. Tutaonana tena wakati mwingine nikiwa na kitu kizuri cha kuwaonyesha juu ya jukwaa. Daima mbele nyuma mwiko. Mwenyekiti wa wasemaji Ali Kamwe. Ali Kamwe amemaliza kwa kuongea hivyo juu ya kuondoka au kuacha nafasi ya Yanga kama msemaji. Lakini pale chini kwenye comment kuna watu wametoa comment ambapo mfano Mwijaku kasema kosa moja kubwa Yanga watafanya wakikubali wewe uondoke. Alafu kuna Ansi amemtakia heri huko anapoenda. Alafu kuna mkali wenu Ojiji akasema da, Ali bora Chama na Aziz Ki waondoke, we ubaki. Da, hii habari imenipa pressure, nimelazwa nipo Muhimbili hapa nikifa Ali Kamwe umesababisha bro. Alafu kuna Agi Simba Sport Club amesema hamtutoi mchezoni wala. Oh, kwa hiyo inawezekana kwamba hii kaa labda ni mchezo. Alafu pia kuna Msigala pia akasema hakika umeacha alama. Alafu akaweka emoji ya makofi then akasema karibu. So nafikiri mashabiki wa Yanga watakuwa wameshtuka, na hii itakuwa ni kwa sababu tunafahamu kwamba Haji Manara amemaliza kifungo chake juzi tu hapa, so yawezekana ikawa kwamba huyu anaondoka Ali Kamwe, lakini nafasi hiyo akiendelea kubaki nayo Haji Manara kwa sababu amemaliza kifungo chake. Au yawezekana labda ni kiki, maana unajua Tanzania sasa hivi bila kiki mambo hayaendi. Kwa tukae tusubirie tuone Ali Kamwe ni kweli amejiuzuru Yanga au ni kiki, au ni kweli Haji Manara amekuja kuchukua kijiti chake. Na mnakumbuka kabisa kwamba tarehe 4 ndio siku ya Yanga Day, so tuendelee kusubiria mashabiki wa Yanga tuone hali itakuwaje. Endelea kusubscribe kupitia Kasomo TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, na ulike, comment pamoja na kushare. Karibu sana.